The self-proclaimed Messiah, famously known as Yesu Wa Tongaren, has come up with new revelations that only 160,000 people will make it to heaven, and Nairobians might miss on this list. Out of curiosity, I wanted to know if I was on the list, but the answer was shocking. We sought to know why he dropped out of theology classes, his miracles, and why he's not bothered with his detractors. Take a look.
Mara maamuzi siku hii ya leo ambayo ni siku ya Jumatano. Nimefurahia Mwenyezi Mungu mwezi huu wa tatu tarehe 2024. Nashukuru Mungu.
Yeah.
Tumai leo ni tarehe
Leo ni tarehe 13 nadhani.
13 hapo.
Yes.
Nashukuru Mungu maana wageni ni baraka, na pia mgeni anapoingia mwenyeji anakulako kuku ama samaki.
Yes.
Sasa huwa ni furaha na ninashukuru. Haya ni makazi ya Yesu wa Tongaren, kijiji cha Luhohwe, eneo bunge ni la Tongaren, kaunti Bungoma. Na nashukuru Mungu. Karibuni.
Asante sana Yesu.
Amina.
Tukiendelea tuna maswali.
Amen.
Wakati ule mwingine nikikuja, ile mara ya kwanza, mara ya pili nikikuja hapa, natumai mwaka moja sasa umeisha, eh?
Haleluya. Amina.
Watu walikuwa wamejaa sana. Saa hii ukiangalia hili boma kidogo, tumekuja kumetulia.
Amina.
Mambo yaliendaje?
Asante. Najua leo ni siku ya Jumatano na mara nyingi huwa tunakutana na watu hapa siku ya Jumamosi na Jumapili ili kazi ya Mungu iende mbele. Na natumai ya kwamba yote ni mapenzi ya Mungu. Mwaka jana watu walikuwa wakiingia hali yenye ilikuwa ambayo mlikuwa mnaona kuhusu yale mambo yaliyotokea kule Shakahola, na pia vile watu walikuwa wananena kuhusu Yesu wa Tongaren. Wengi walikuwa wanasema, oh, tutamsulubisha Yesu wa Tongaren, oh, kuna nini ashikwe. Lakini nashukuru Mungu, mapenzi ya Mungu yalitendeka, na katika makazi haya pato kazi ya Mungu inaenda mbele. Amina.
Ukizungumzia Yesu kusulubiwa, na kulikuwa na tetesi ya kwamba ulitoroka, na kuna Pasaka nyingine hapa inakuja, natumai siku kadhaa.
Asante. Unajua kila jambo ambalo limewekwa katika kitabu cha sheria, jambo la kinabii lazima litimie. Na neno kusulubishwa kulingana na maandiko utaona ya kwamba ni vigumu. Sheria mimi nalisulubisha mara moja tu, na hata pia iliwekwa katika vitabu vya sheria. Natumai ni Hebrews chapter 9 verse 28. Nikirejea vile nimerejea ni kwa ajili ya wale ambao wameningojea, si kwa ajili ya kusulubishwa tena. Hivyo ndivyo ilivyo, ndugu mpendwa.
Huenda huu mwaka uko tayari kusulubishwa?
Neno la kusulubishwa kulingana na sheria inapinga. Sheria ya Mungu inapinga. Ingelikuwa imeandikwa itatokea, ningelikuwa najua itatokea, lakini iwapo maandiko ilikataza ni ngumu. Tuliona mwaka jana dhoruba ilikuwa nyingi, kienda Uganda, Tanzania, Kenya, maneno ni hivyo hivyo tu. Lakini nilijua ni vile visasi vya kale ambavyo vilikuwa vinaongelea ndani mwa watu ili vipelekwe motoni, na hiyo wakati ilipofika ilichomeka.
Kuna wakati Rais William Ruto alikuwa amekuja huku Tongaren.
Amina.
Alikuwa anaongea kuhusu mjumbe wa Kimilili Didmus Barasa kutaka kuwa kuitwa bishop. Akasema asikuwe fake kama Yesu wa Tongaren.
Amina.
Na pia wewe ulikuwa pale.
Ale.
Sijui kulikuwaje, na pia nasikia ulipata nafasi ya kukutana na rais.
Asante. Kwanza Rais William Ruto hakuongea Yesu ni fake. Alisema wakati alikuwa anakusia mambo ya Didmus, alikuwa anasema huyu Didmus anaweza kuwa bishop kweli? Lakini asiwe Yesu wa Tongaren, lakini hakusema fake. Maana najua hii kazi ambayo naifanya ni haki na kweli na amina. Maana Mungu si mwanadamu atanganye. Unaona nimesema kuanzia leo kuenda mbele, tarajia mataifa kuingia wapi? Kenya. Maana ikiwa boli nimecheza ulimwengu mzima na kila mtu ameucheza huu mpira. Sasa leo hii ni kufungua njia mataifa yaingie Kenya kwa ajili ya kisima ambacho Mungu ameweka Kenya, ama mwamba ambao Mungu ameuweka katika eneo la magharibi mwa Kenya, na huo mwamba tayari umechorwa nchi zote kote duniani.
Bado tu tukizungumzia mwaka uliopita, ni mwaka ambao mi naona ni kama ulivuma sana.
Amina.
Na pia kuna makasisi walikuja hapa wakasema ya kwamba wanakupeleka shule ya theolojia. Kuliendaje? Uli drop out ya shule?
Amina. Hapo nashukuru. Kwanza hao makasisi ndio walikuwa wasaliti. Sasa wakati waliona sijapatikana na hatia ndio wakakimbia wakaingia hapa. Lakini wenyewe hawanitaki. Wale wale tu ambao walikuwa wanasema tunakemea Yesu wa Tongaren katika, wanasema jina la Yesu Kristo, hawajui wananiongelea mimi mwenyewe. Hao hao tu ndio tena walirudi. Sasa wakaonekana kama wasaliti. Sasa kweli na uongo haviambatani. Unanipata ndugu?
Nakupata sana.
Ukweli na uongo haviambatani. Ni sawa na mafuta na maji, havichangamani.
Lakini wewe ulikubali ukasema utaenda ujifunze, uende katika ile shule yao.
Kulingana na vile walikuwa wameingia mahala hapa, nilisema ya kwamba mwito hutoka kwa nani? Kwa Mungu. Sasa mimi kama ningelisema niende nipeleke kwa shule yao Angaza, watanipelekaje na tayari Yesu ameangaza dunia mzima na hata shule yao ijaangaza? Hao walikuwa wanataka kujiadvertise na kuadvertise shule yao kupitia kwa jina la Yesu. Tangia mwanzo mimi elimu yangu, chuo changu ni mbinguni, si hapa duniani. Amina.
Kumekuwa na tetesi ya kwamba ati wakati tu ule ule bado wa Shakahola, mkaenda paka Bungoma, watu wakaanza kukuita content creator. Kama Yesu walichukuliaje ile swali ya kuitwa content creator?
Content creator.
Wakasema ni mtu ya TikTok.
Asante, nashukuru. Mpaka wa leo sijafungua TikTok yangu, sijafungua YouTube mpaka wa leo yangu. Nyie wakati mnaingia hapa ndio mnapasa ujumbe na mnakamilisha maandiko katika Ezekieli 17 kuanzia penyewe hadi 4. Lakini kulingana na mimi mwenyewe Yesu nilisema wacha mapenzi ya Mungu yaende mbele. Na huenda wale wenye walikuwa wakinena mambo kama hayo, nilikuwa ninaona ni kana kwamba wana roho ya wivu, na wakafikiria Yesu anapata mamilioni ya pesa, maana amejulikana dunia mzima. Mimi nalisema ya kwamba sijakuja kwa ajili ya nchi ya Kenya ama sijakuja kwa ajili ya Bungoma, nimekuja kwa ajili ya ulimwengu mzima.
Mzima.
Na hata huko nyuma mwenyewe wenyewe mlikuwa mnasikia mafumbo, ho, kuna pundi imepatikana Bungoma, oh, kuna sayari imepatikana Kenya. Hii mambo umewahi sikia? Si mambo imetokea hapa. Lakini nani ambao wamefumbua haya mambo? Ukiangalia katika nyanja ya watu wa ulimwengu utaona ya kwamba kuna wanasayansi ama wataalamu. Sasa ni mapenzi yake Baba Mungu.
Tukizungumzia tu hapo ya kupata mamilioni, kuna wakati pia wanasiasa wengi sana wa Kenya walikuja hapa na tukasikia uliachiwa minofu mikubwa mikubwa.
Amina. Wanasiasa hao wanakuja tu kutembelea Yesu.
Na pia wanakupea sadaka mzuri.
Mambo ya sadaka siwezi sema hapo. Mi naona tu kuna mtu mmoja tu mwanasiasa ambaye alikabidhi Yesu kitu na hata alitumanisha tu. Alikuwa speaker Weta.
Mmoja alitumanisha waniletee 50,000 na sikafika. Nikashukuru.
Tukiachana na last year, watu wengi wamekuwa wanauliza Yesu amekuwa wapi? Amenyamaza sana.
Oh, niko wakati umeingia mara hapa leo umenipata. Na huu ujumbe pato unatembea dunia mzima. Jana nimekuwa mahali nikakutana na mchungaji mmoja akasema, hey, Jose, nimekuona wanakuonyesha kwa station ya kule ng'ambo ya Marekani. Si ni wewe? Akasema, hey, mimi natoka Webuye. Nimekuona wakikuonyesha kule Marekani. Leo nikakutana na wewe. Sasa kumaanisha kwamba pato mpira unachezwa huko unachezwa dunia yote na kazi ya Mungu inaenda mbele. Amina.
Kenya juzi tumeona kumekuwa na vitu mingi zimefanyika. Tumeona ya kwamba kumekuwa na pasta kutoka Marekani anaitwa Benny Hinn, ambaye alikuja ku Kenya na tuliona wachungaji wengi sana Kenya mzima walienda huko. Mbona hatukukuona wewe huko?
Yesu na makuhani kuna utofauti. Maana yule kutoka Marekani kama angeligundua siri yangu, si angewaambia Yesu amerejea yumo duniani? Mbona hakuwaelezea? Kumaanisha ya kwamba nilikuwa natumia lugha ya kwamba maji na mafuta kila kimoja kinajitenga. Mimi nimeshuka na maana kutoka juu mbinguni, nao wamekuwa na mambo yao. Wakati ulipotazama yule mchungaji kutoka Marekani aliniongelea.
Watu watasema alisema Yesu, but kusema Yesu wa Tongaren.
Unajua sasa hao walisikia tu kwa vitabu Yesu, lakini sasa mimi mwenyewe nimerejea. Leo hii nimo duniani, lakini hawanitambui. Lakini hivi karibuni wanaenda kutambua. Hata wakati unarekodi hivi utaona huu ujumbe watasema, oh, kumbe Yesu alikuwa anasema ukweli. Saa hii pato wamefumba macho. Lakini wakati wa kuondolewa ule utando wa buibui katika mboni zao umefika. Haipiti miaka miwili. Unaona mataifa yote yakikusanyika sasa Kenya.
Nilipoingia hapa katika mazungumzo yetu ya hapa na pale, tulizungumzia kuhusu Mungu alikuwa amekupatia assignment ya kufanya ambayo ungekamilisha baada ya siku 465.
460.
460. Na umesema hizo siku zishakamilika.
Zimekamilika mwezi.
Pengine tu ukituambia zilikamilika mwezi gani na ni vitu gani ambazo we mwenyewe umeachieve na hiyo ni assignment.
Asante. Mzee wa kale na kale aliniarifu ya kwamba mwanangu, ilikuwa 2022 mwezi wa 11 tarehe 1 hapo, na nikaarifiwa ya kwamba siku 460 ujumbe wa Yesu wa Tongaren utakuwa umezunguka mataifa yote ulimwenguni. Barani Asia, kila nchi itakuwa imenitazama kwa vyombo vya habari, kwa mitandao na hata katika umbo jinsi nilivyo, iwe Marekani kaskazini na kusini, hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Na siku zenyewe zimekamilika 2024 mwezi wa pili tarehe 22. Hata tarehe 23, 24, 25 nilikuwa na sherehe ya kushukuru Mungu maana ametimiza yale aliyonena. Na wakati Mungu alinena nami 2022 mwezi wa 11, hakukuwa na mwanahabari yeyote mwenye alikuwa ameingia hapa, lakini alisema nitatuma ndege waingie hapa wakichukua mbegu wakienda kupanda nchi za mbali. Na leo hii nina uhakika ujumbe wangu umeenda mataifa yote duniani. Maana mimi Yesu sijakuja kwa ajili ya nchi ya Kenya, nimekuja kuhabarisha ulimwengu, na lazima habari hii itawafikiria, ifikirie dunia yote, ndiposa haya mambo yote mnara ujengwe katika nchi ya Kenya. Na hata mnara wenyewe utakuwa mraba wa 5210 miles.
Ukisema mnara unamaanisha nini kwa wale ambao hawawezi elewa lugha za kiroho?
Nikisema mnara, namaanisha eneo ambalo litakuwa eneo la kupura nafaka, uwanja wa kupuria nafaka.
Amina.
Na sasa baada ya hiyo phase ile ya 460 days, sasa ni nini, assignment gani ambayo Mungu sasa amekupatia tena ambayo unaifanya?
Sasa Mungu sahi kila ambacho amenipatia, maana haya mambo yametendeka katika utawala ama mfalme ambaye sasa ako katika nchi ya Kenya, William Samoei Ruto. Sasa jambo ambalo nimepewa sasa ni wakati wa kukaribisha sasa mataifa Kenya. Nataka kutikiza. Nitatumia fumbo tena. Nilikuwa nimetoa mashungi ama shungi 7 na nimetawanya katika mabara 7 duniani. Sasa kuanzia leo na kuendelea mbele, leo ni tarehe 13 2024 mwezi wa 3. Kwenda mbele, mashungi ambayo nilikuwa nimeyatawanya mabara 7, mashungi 7, sasa nayakusanya. Na nikiyakusanya nataka yarejee na mataifa katika nchi ya Kenya.
Yesu, licha ya hizi vitu zote ambazo unazungumzia, bado kuna watu wanakuita wewe ni mwongo.
Amina.
Wanasema wewe ni baadhi ya wale manabii wa uongo ambao walisema katika Biblia watakuja katika jina langu, bali watakuwa wanakuja kufanya vitu zao wenyewe.
Haleluya. Hapo wale ambao wanaita Yesu ni nabii wa uongo, pia hiyo si umeona nikisema huu mpira wakati nimeutupa duniani, kila mtu lazima aucheze. Wengi wameucheza. Wale wenye wanasema Yesu ni nabii wa uongo ambaye amekuja, mimi nakubali. Maana kila kitu kinaenda kukamilika na kila kitu kinaenda kudhihirishwa na kuwekwa wazi. Sasa itabainisha mbivu na mbiji. Hapo ndipo sasa tumetazamia, maana huu mpira kila mtu ameucheza dunia mzima. Hata kule Israeli nilipokuwa miaka 2000 iliyopita, pia huu mpira leo wameucheza. Ukienda kule Syria, huu mpira umechezwa. Ukiingia kule Lebanon, Oman, Azerbaijan, huu mpira umechezwa. Qatar, umechezwa. Kule Ninawa, Qatar ndani tumekuwa na hata vikao huko, mpira umechezwa. Tukiingia Canada, Indonesia, Australia, Venezuela, mpira huu umechezwa kila mahali. Na ukitaka kujua ya kwamba kuna jambo, nalisema wakati uliingia hapa mara ya kwanza, nikasema huu ujumbe lazima utazunguka mataifa yote, lakini tunaweza kubaliana pia wewe umeona hii kitu kiko.
Yote ndivyo.
Sasa nitakuwaje muongo? Yesu hawezi kuwa muongo. Ningelikuwa na shaka, ingelikuwa ni makosa kwa Baba Mungu.
Kuna watu walisema ati uko na ugonjwa ambao unakufanya wewe uhisi ya kwamba wewe ni Yesu, lakini wewe si Yesu.
Ugonjwa. Hata nilipokuwepo ile miaka iliyopita 2000, wengi walisema mimi ni mwenda wazimu. Na nilikubali niitwe hivyo, ndiposa injili iende mbele. Hata leo hii niliona yule daktari ambaye tulikuwa naye kwa NTV alisema Yesu ako na ugonjwa, sijui ati unaitwaje.
Schizophrenic.
Nikasema sasa elimu ya dunia na elimu yangu ya mbinguni haipingiani. Sasa nikasema wacha Mungu ampe uzima, ashuhudie mataifa yakiingia Kenya kwa ajili ya Yesu wa Tongaren. Alafu ndio tena Lofty amuulize daktari, nataka kuuliza, ulisema Yesu ni mgonjwa, hiki chenye tunaona ni nini? Niliwaombea na hata wale madada ambao walikuwa wachungaji malekchara hao pia niliwaombea waishi, washuhudie yale ambayo Mungu amepanga.
Je, wakati watu wanavyozungumzia kwamba wewe si Yesu wa ukweli ama wewe ni Yesu wa uongo ama wewe unajichukuliaje? Unaichukuliaje?
Ninafurahi. Nina furaha tena kuu sana. Maana lazima yawe hivyo ndiposa injili ikamilike. Pasipo hayo haiwezekani.
Yesu atarejea lini?
History repeats itself.
Watu wengi wanauliza Yesu atarejea lini?
Wengi wanauliza, nilirejea nimo duniani.
Yes.
Nilirejea na kazi nilianza 2009 inaendelea mbele. Leo hii tuko na chungu.
Na meko matatu katika nchi ya Kenya, chungu juu yake na divai ndani, na nimeweka ndani mirija saba imeelekea mataifa yote duniani.
Katika Biblia wanasema tusijaribu imani ya mtu. But tutajuaje ya kwamba wewe ndiye Yesu?
Amina. Katika hali ya kujua huyu ni Yesu ama si Yesu, katika hali swali ambalo umeuliza, tutajuaje ya kwamba wewe ndiyo Yesu? Hapo itabidi Papa muumba wa mbingu na nchi awafunulie. Na hii njia ya kunijua mimi ni Yesu, lazima muwe katika hali ya kuzaa yale matunda mazuri yapatanaye na toba, mpate ondoleo la dhambi. Amina.
Yes. Yesu
Karibuni sana. Amina.
Yesu kuna wakati walisema ya kwamba una wake more than mke mmoja.
Haleluya.
Ulitoka ukakashifu hizo taarifa ukasema ya kwamba wewe una mke mmoja tu na ambaye ni Malaika Benjamin.
Amina.
Mashabiki wangu na pia watu ambao wanakupenda walisema, je, Yesu anaweza taka mke mwingine? Kuna wale pia wanajitolea wanataka wakuwe wake zako.
Nashukuru kwa hilo swali. Huo ujumbe pia ni mzuri sana.
Hata natumai pia wewe umepata.
Mi nataka wale wanaonihitaji sasa nitawaoa kiroho, niwafanye wana katika nyumba ya Mungu. Maana Mungu akiumba Adamu alimpa lepe la usingizi na akatoa tu upafu mmoja, hakutoa mbili ama tatu ama nne. Ilikuwa tu ni moja ili msaidizi apatikane. Sasa Yesu msaidizi alitosheka naye ni Nabii Benjamin. Lakini wengine iwapo wanahitaji wafanyike.
Hauwezi taka pengine kuongezea mmoja hivi tu.
Kuongeza wale ambao na wahitaji wafanyike kwa nyumba ya Mungu, wawe wana katika nyumba na niwapeleke mbinguni.
Yeah.
Lakini hali ya kuoa ndio ngumu. Maana hata ukiangalia katika vitabu vya Timothy, huo ujumbe, Roho wa Yesu aliingia kwa Paulo, Roho wangu aliingia kwa mtume Paulo, akawaambia yule anayetamani kuwa askofu anatamani kazi nzuri sana, na lazima awe na mke mmoja.
Yesu. Tuliona mtoto wa Rais William Ruto, Charlene Ruto.
Shali ni Ruto.
Natumai unamjua.
Aha.
Juzi akaenda kuambia Pastor Hin ule wa Marekani amuombea apate mchumba. Sijue pia unaweza muombea sisi kama
Asante.
akaweze kupata mtu wake.
Maombi mara nyingi naombea dunia mzima. Sasa nikiombea ulimwengu mzima, najua ya kwamba hata rais yako ndani na jamii yake. Na watu wote wa Kenya wako ndani, hata yule msichana pia yako ndani. Tunamwombea.
So nasema maombi yake yashajibiwa.
Yamejibiwa.
Aha.
Mungu atende.
Sawa sawa. Yesu pia kuna maswali mashabiki wangu walikuwa wanauliza hapa ya kwamba kumekuwa na mapastors wengi.
Amina.
Kuna akina watu ambao wanaamini akina Pastor Ezekiel, kuna Pastor Ng'ang'a. Natumai unawajua wote. Sijui wewe binafsi unaamini wa gani?
Mimi Yesu sitahukumu, maana haya mambo naliyoweka katika ulimwengu. Na hawa wachungaji wote pia ni kazi ya Mungu. Lakini kuna jambo moja wamefichwa siri. Ili waje, maana na record likitipuliwa utasema kweli nilienda kwa Yesu akasema. Kugundua hii siri ambayo niko nayo ni ngumu. Hata niliona juzi hawa watu wa Nabii Aori walikuwa hapo wanahubiri wakinitukana kabisa, kule Maliki wananitukana kabisa. Nikasema sasa waende waulize Aori, hawaambie mimi ni Yesu ama si Yesu. Waende wamuulize, maana ni nabii. Ama
Na mbona
wamuulize kuliko kunitukana. Wamuulize huyu Yesu wa Tongaren ni Yesu ama si Yesu. Haya, wengine hata waulize kama, maana umetaja Ezekiel, Pastor Ezekiel umetaja Ng'ang'a, waende waulize ni Yesu ama si Yesu. Alafu mimi mwenyewe wakati niko namaliza kucheza mpira nataka kuweka wasi duniani.
Wasikie majibu ya hao ni nini. Licha tangia mwanzo makuhani na mimi hatukuwa tunaingiana sana. Maana hata miaka iliyopita pia walikuwa wakikutana na serikali kwa ajili ya kutaka kuniangamiza. Hata mambo yenye ilitokea mwaka jana, ndiposa niingie kule Bungoma, walikuwa wameniletea kitambo barua kubwa na mashtaka 78. Lawyer alileta hapa. Walikuwa wachungaji. Haya, hiyo miaka iliyopita wale ambao waligundua siri yangu pia walikuwa tu ni wataalamu wa nyota, hawakuwa makuhani. Sasa kulingana na kuwaamini, mimi mwenyewe nimeingia sasa duniani.
Sijui mbona umekuwa na shida na hawa makuhani. Shida inatokea wapi?
Sisemi shida,
Kwa sababu tunaona mapastors wengi wakihubiri wanasema wanakukashifu vikali sana.
hivyo ndivyo ilivyo hata miaka 2000 iliyopita ilikuwa hivyo, ndiposa mapenzi ya Mungu yatimizwe. Sasa shida ambapo ipo omu kusika, maana kuna lugha hii mambo wengi wataangalia ambao pia si ya Wabukusu pia, lakini mukusika walali sisi wa serious embeo. Sasa paka wawaye waye. Sasa kama huyu amekuja sasa sisi tutafanyaje? Na mimi nimekuja tu kuchukua kila mtu dunia mzima.
Bado tukizungumzia tu mambo ya Injili, tumeona wasanii wa Injili wakiwemo akina Embarambamba.
Amina.
Natumai unajua Embarambamba.
Mbarambamba.
Si unamjua Yesu?
Nimemsikia
Unasikia wanaimba nyimbo zingine, hao wanasema hao ni wasanii wa Injili, lakini nyimbo ambazo wanaimba kweli si nyimbo ambazo zinampendeza Mungu.
wanarabu.
Kwa mfano anasema hey, Yesu ni nyonye na vitu zingine za aibu aibu.
Sasa hapo nitasema hivi, katika hali ya uimbaji kuna viwango pia, na wakati mimi nimeingia duniani kwa ajili ya kisasi hiki, nimeona wengi hawaenendi sawa na mapenzi ya Mungu. Maana unapoangalia jinsi hali ilivyo si sawa, haswa kuvaa tu kwenyewe kunaonyesha kwamba hawa kazi yao ni kuvunja pesa mkononi ama andazi mkononi. Kila ambacho wanataka ni hela, si ya kwamba wanaimba kwa ajili wanampa Mungu sifa. Hapana, wanataka wafutie watu ili wapate riziki ya kila siku.
Okay.
Hivyo ndivyo ilivyo. Maana unaona watu wengi, kama maandiko yalisema ya kwamba mwanamke hata usisuke nywele, mbona wachungaji wanawake wao wamesuka nywele? Ukisoma 1 Timothy chapter 2 verse 8 to 10 imeandikwa. Haya, ukisoma kitabu cha Yeremia 4:30 inasema ya kwamba usipake, usijiwekee wanja machoni pako, utakuwa umeattract wale wapenzi ambao ni wa baharini, na kila ambacho wanatafuta kwako ni kukuangamiza. Na ukifuatilia hapo utaona ya kwamba wengi sana katika nchi ya Kenya na hata ulimwengu wa sasa wameweka wanja machoni na wako makanisani.
Machoni.
Sasa unaona ya kwamba imekuwa kitu kana kwamba ni mizaha katika hema la Mwenyezi Mungu.
Yesu
Na kuna huyu mke wa Ahab alikuwa anaitwa Jezebel. Yeye tu ndiye aliremba mwili akapaka wa macho wa njaa. Hata siku moja Yehu akaambia wale wafuasi wake ya kwamba mtoe huyu mwanamke mlaanifu mwenye amepaka wanja machoni, ili farasi wapite juu yake, mbwa warambe damu yake. Sasa angalia ya dunia, watu wamepaka wanja, na hawajui yote ni mihuri ya shetani. Haya, ukiangalia hizi pete zenye wanaweka kwa mikono ni chapa ya mnyama 666, hawajui. Sasa ukiona Yesu ameingia, jua ya kwamba sasa kimeumana duniani.
Mwaka uliopita ulisema watu wataenda mbinguni. Kwanza watu wa Nairobi hawatapita wawili.
Nilisema hapo umenena jambo, kuna sababu. Maana ukiingia town ndio utapata mambo ya ajabu ajabu. Utaona wasichana wako na malongi, wameweka nywele za wanyama kwa vichwa, wako mbele, hao ndio sasa ati wanamsifu Mungu. Kweli Mungu gani atasikia?
Hapo siwezi ingia mimi Yesu. Sasa nimekuja, wala ambao watanisikia na wafunjike na watende sawa na mapenzi ya Mungu, basi wataokolewa.
So ni watu wangapi sasa hivi wenye watamanage kwenda mbinguni?
168,000 dunia mzima.
Dunia mzima.
Hivyo ndivyo ilivyo.
Na Kenya.
Kenya pato naandaa. Tumeona wamefanya mioyo kuwa migumu sana. Hawajauona huu mpira ukichezwa.
So huenda hawatapita 10.
Kenya pato, Yesu yumo Kenya na injili inaenda mbele. Mimi nimepanga farasi 14 ambao wanazunguka mataifa yote duniani. Hao farasi 14, kila farasi atajitwalia 12,000. 12,000. Sasa ukiwaweka pamoja ni 168,000. Hao ndio nahitaji duniani.
Sasa Yesu, kwa wale tu wanataka kujua, Nairobi bado watu watakuwa wawili ama watakuwa wangapi?
Amina. Injili imewaendea.
Wameongezeka kwa idadi.
Sasa wakati injili imeenda, basi ngano imewekwa katika shinikizo, inakamuliwa.
Pengine pia mimi nitakuwa mmoja wao.
Ukijaribu.
Yesu unamaanisha siendi.
Maana si umeona umenyoa tenge. Tayari hiyo ni chapa ya mnyama.
Sasa Yesu siendi mbinguni.
Mpaka ukaramike katika topa ndiposa upate ondoleo la dhambi. Ukisoma kitabu cha Walawi 19:27, kunyoa dhenge pia ni dhambi. Naona vile mmenyoa hivi? Hiyo ni chapa ya mnyama. 666. Katika maandishi ni papeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Yesu, sasa hii style yangu ni ya makahaba. Wacha tuonyeshe wao ndo watu waone hiyo style gani wewe umenyoa, ndo wajue style ya makahaba. Yesu, sasa tumeona watu wengi wanapitia hali ngumu ya kiuchumi. Na sijui ujumbe wako kwa Rais William Ruto utamwambia nini?
Asante. Kulingana na ujumbe wangu, iwapo ujumbe ni kwa William Ruto na umeongelea hali ya uchumi kuwa ngumu, mara nyingi nitajibu kulingana na Roho wa Mungu. Na ukiona unapanda mlima, tarajia mteremko. Unanipata?
Ndivyo.
Ukianza kupanda mlima, tarajia nini?
Mteremko.
Mteremko. Sasa kwangu kwa rais, kwanza nitashukuru maana anajenga vyumba Kenya. Anajengea Wakenya wanakuja kama wote. Hapo nimemuunga mkono. Niliambia watu nikianza hapa kazi nikasema Wakenya nitawapiti wajenge nyumba, maana Wakenya wanakuja. Sasa katika hali ya uchumi mimi naona hapa mbele penye naenda kila kitu kinaenda kuwa sawa.
So unaona Wakenya wavumilie.
Wavumilie. Maana pasipo na njia Mungu huweka njia.
Yes.
Lisilowezekana na mwanadamu kwake Mungu linawezekana.
Pia tumeona mlumbano kati ya gavana wa Trans Nzoia na Spika Wetangula. Wanalumbana sana.
Asante. Hapo nitajibu hivi. Iwapo kuna malumbano kati ya Gavana Natembeya na Spika Wetangula, maana umenena Natembeya amesemaje?
Anasema ya kwamba Wetangula ndo ni chanzo cha Waluhya kuwa maskini. Hawajaona maendeleo.
Asante. Na Weta naye amesema nini? Hujasikia? Iwapo sasa kuna malumbano, nitasema hivi. Nyumba ya Mluhya tangu mwanzo imekuwa nyumba ya ajabu ajabu. Yaani wenyewe kwa wenyewe wanapikana. Hilo jambo limekuwa tatizo kubwa sana. Hata walifanya yule aliyekuwa anaitwa Maina akaingia katika eneo la watu wa mlima, nikawa jambo la ajabu sana. Wawe na upendo. Wasia wangu kwao wawe na upendo, lakini wasilumbane hadharani, na watu wengine wanawacheka, wanasema wana Waluhya wenyewe kwa wenyewe. Kama niliona watu wengine walitoka sehemu za kule Nyeri. Niliona watu wengine wakatoka kule Nairobi wakasema, hey, Mwalimu Yesu, mbona mheshimiwa wa Huyu mheshimiwa wa Kimilili anakuchukia sana. Sasa yeye ni Mluhya, mbona nyinyi wenyewe huwa mnapikana? Kasema yote ni mapenzi ya Mungu. Sasa hapo mimi kwa wasia wangu kwa spika na Natembeya, wacha wawe na upendo ili raia wafurahie matunda yao, lakini wasilumbane hadharani mbele ya jumuiya. Ni mbaya. Watu wengine wanatudharau.
Ukiangalia pahali dunia inaenda sasa hivi, je, unaona kama tuko in the right direction ama kunaendaje?
Sawa, kulingana na hali jinsi inavyoenenda, dunia jinsi inavyoenenda, leo hii mimi nafananisha ulimwengu na nyakati za Noa. Wengi waliendelea kujenga, kupanda, wengi waliendelea kuoa na hata kuoleka mpaka gharika ilipo iramba ulimwengu. Sasa tuko katika hayo majira na Mungu amepanga kisasi mahali ambapo kimefikiria sasa ni hadhima ni yake Mola Mtakatifu, maana wengi wamepotoka katika maadili ya uungu ama ya Mungu, wametoka katika laini kabisa. Ndiposa unaona Yesu yumo duniani.
Sawa, asante sana Yesu.
Amina.
Maybe ujumbe wako wa mwisho kwa Wakenya, dunia nzima na wale wanakuamini na wasiokuamini.
Asante. Kwa wale wanaoniamini, wacha injili iende mbele, na kwa wale wasioniamini, ni haja ya mioyo yao. Pia nawaombea ili Mungu awaondolee utando wa buibui katika mboni zao, ili nao pia wakundue siri ambayo imo duniani, maana hukumu yacha bila huruma. Na hivi karibuni wanaenda kushuhudia mataifa yakikusanyika Kenya kwa ajili ya mwamba ambao Mungu ameuweka katika nchi ya Kenya. Na nchi ya Kenya ni kiota. Ndege wote duniani wataingia kiotani kupokea chakula cha kiroho na kinywaji cha kiroho, na wataunywea ule mwamba wa kiroho. Mwamba ni Yesu wa Tongaren. Amina.
Amina, asante sana Yesu kwa wakati wako. Tunashukuru sana.
Mungu ni mwema.
Asante.
Hata nami nimefurahia kabisa.
Asante.
Amen.